For me, I'm doing homecoming. My colleagues have done real homecoming. God willing, I will be able to do real homecoming at some point in future. Kwa hiyo tuna interest kubwa ya kuendeleza hiki chuo. Sasa mimi niliomba tu kwa Vice Chancellor nije nipate fursa ya kuwasikiliza, kuongea tu, kwa sababu kuna group moja la WhatsApp niliingia, hey, nikasema labda tutajaribu kutatua matatizo kwa WhatsApp, lakini bahati mbaya watu wanaandika kwa kutwa message 300, 600, kanipa shida kidogo, kwa sababu ku catch up na with that, nikasema wenzangu hawa hawana kazi yani, au they don't think through before they type, sababu the quality contribution sometimes you have to think through. Na sasa nikashindwa catch up, lakini nikasema bwana, bora nije tu nisikilize, tukae hapa tusikilize, free talking, waziri huu ni koti tu, tukae tusikilizane, lakini kwa lengo la kujenga chuo. Sasa kabla hatujaanza kuwasikiliza, nirudi alichosema Profesa Msofe hapa kwamba zamani ukisema niko chuo kikuu it was conclusive. Hamna tena kama siku hizi chuo kikuu kipi, kilikuwa ni hiki hapa. Na wakati wa kuadhimisha miaka 50 ya chuo hiki, kwenye maadhimisho hayo, na ilikuwa ni shughuli nyingi tulifanyia kuanzia Mlimani City, wakati huo bado niko hapa, baadaye tukafanyia pale Nkrumah. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete alisema nchi zote zinakuwa na Ivy League, zile unique select universities ambazo zinachukua the cream of the cream na kuproduce the cream of the cream for the country, because if you really want to develop, you have to develop based on meritocracy. Meritocracy maanake ni kwamba utapewa fursa kwa sababu ya kipaji chako na juhudi zako. Elimu kwa namna fulani chujio, inawezekana isiwe ni very perfect, but there is no better way of trying to sort out the population and assign responsibilities based on meritocracy. Wachina ndio walianzaga sana hii na hii ya Confucius, wakawa wana kitu kinachoitwa Mandarin. Kila mtu lazima afanye mtihani, anafanya mtihani nchi nzima ili uweze kuwa sehemu ya bureaucracy ya ule ufalme wakati huo wa China. Lakini bahati mbaya wenyewe walikuwa wanasoma classic, yani kazi yao ni kumemorize the past knowledge. So it wasn't that dynamic. Europe was enlightened kwa sababu alienda kwenye meritocracy vizuri. Singapore sasa hivi ndio ina pride itself for meritocracy, kwamba it's not your family background or connections, lakini how you perform as long as you give opportunities to everybody. Sasa alichosema Mheshimiwa Rais wetu wakati huo ambaye sasa hivi ni chancellor hapa ni kwamba tuwe na Ivy League, na akapropose university hii iwe. Sasa mimi kama waziri wa elimu, kazi yangu kubwa ni kwamba university zote ziwe the best, na pamoja na changamoto zetu zilizonazo, nazo ni nyingi sana, lakini bado tuna wajibu sisi, lakini tuna wajibu sote kuhakikisha kwamba tunajenga universities ambazo kwa kweli zinaweza compete in terms of teaching, in terms of research, na take our responsibilities very serious kwa ajili ya kuhakikisha discharge our responsibilities. Sasa of course kuna vikwazo hapa na pale ambavyo tutakuwa tunavipata, nadhani itakuwa sehemu ya discussion hapa, vile ambavyo tunaviweza twende tukavisukume, lakini opportunities ambazo hatujazi explore, you think you can work through, kuraise kwamba why don't we try this, things may work, na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani katika mazungumzo yetu tukumbuke hilo kwamba kwa namna fulani ile kauli ya Nyerere kwamba kijiji kilikuwa kina chakula, wewe ndio umetumwa kwenda kijiji cha mbali kwenda kuleta chakula, ndio kauli yake tunaitumia sana kwenye elimu. Ukienda ukikaa huko huko na kula mwenyewe utakuwa umetusaliti. Sisi wote ni wasomi, wote mliokaa hapa, na taifa linatutegemea sisi kwamba sisi we have to make a difference. Lazima tuondoe vikwazo tulivyo navyo, lakini sisi lazima tuwe sehemu ya kuondoa vikwazo hivyo. Sisi serikalini mo, lakini kwa jumla yake ni kwamba sisi ni wasomi, na kazi ya wasomi vile vile ni uwezo wa kujaribu kusolve, do research, identify problems. Siku zote bado tunatumia hiyo. Unaambia mtu na ukiwaambia mtu nje ya university kwamba wewe unafanya masters, shughuli yako unafanya, nasema bado natafuta problem. Nchi mbona imejaa problems nyingi?
Natafuta problem ni solve ili nipate masters au PhD. Lakini point yetu ni kwamba tunayo responsibility sisi vile vile kama wasomi kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya solution. That's not to say government has no role to play. And the government has to listen. I'm here for that purpose. Na naomba tena, wakati tunazungumza kwa kila kitu, hebu tuzungumze kwa nia ya kujenga, lakini tusizungumze kwa woga. Ingawaje kuzungumza kwa staha kunasaidia. Hoja hiyo inaweza ikawa ina mashiko, sio na mashiko. Sisi wengine tulikuwa hapa chuo kikuu watu tunasoma Profesa Majamba. I remember wakati ule ilikuwa kwa wanafunzi it was kwanza Kiingereza uwe bombastic language ambayo the more difficult the word you use, the brighter you think you are. Lakini at the same time kuwa confrontational na bombastic ilikuwa inaonekana kama ndio namna fulani ya kuonyesha kwamba tuko vizuri. Sasa ningeomba tujaribu kuzungumza, nisingependa to restrain ourselves. Let's try to build together. To me it's a homecoming for sure. Nimekaa hapa muda mrefu na for sure sikuamini kama ningeretire nikiwa nje ya chuo. The saddest moment ni wakati nilipojua mmeniondoa kwenye prospectus. Kwenye siasa bwana wanakufuta, kina Mwanangisa wakuachie. Lakini I promise kwamba nitakuja kutoa public lecture. I'm working on a paper on matters of meritocracy. The title is Meritocracy and its Discontents. Nimeanza kuifanyia kazi. I was supposed to give it last year, lakini ndio hivyo tena mambo yanakwenda, but I will hope to be able to give hapa kama public lecture kwa sababu hapa ni nyumbani. Baada ya kusema hayo, mimi nadhani tu Vice Chancellor, tufungue uwanja tusikilize.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.